Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإنسان خلق لغرض واحد، وهو عبادة الله وحده. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ولكي يقوم الإنسان بما خلقه الله له فلا بد له من المجاهدة. فأمام الإنسان عوائق يعوقه من القيام بما أوجب الله عليه، وهي النفس والدنيا والشيطان. وأشد هذه العوائق على الإنسان هي نفسه. فالدنيا قد تكون أو لا تكون، والشيطان يعينه الله عليه إذا ما استعاذ بالله منه، ولكن النفس عليه أن يقاومها بطاقته هو. قال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فقد طلب الله من الإنسان أن يقاوم نفسه وينهاها عن الضلال. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila alifanyalo na kila alolifanya na atakalo kulifanya kwa lengo na kusudio maalum na kwa shabaha mahsusi. Kuumbwa kwa binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu alituambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na pia majini ila nimewaumba kwa lengo moja tu, hakuna la pili, nalo liya'budun, wamwabudu ama wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kutimiza hili lengo la Mwenyezi Mungu ambalo amewaumba binadamu kwa ajili yake, mwanadamu una lazima ya kufanya juhudi. Yani haliwi tu kirahisi rahisi. Binadamu si sawa na malaika na si sawa na hayawani. Malaika Mwenyezi Mungu amewaumba kisha akatuambia, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawawezi kumwasi Mwenyezi Mungu hata wakataka. Yani ni jambo maasia kwao ni jambo haliko kabisa, hawahisi kamwe kwamba kuna kitu mtu wa maasi. Wao ni watu, ni viumbe wa kumtii Mwenyezi Mungu tu. Kisa kawaumba na hayawani ambao hayawani hawakulazimishwa kupewa jukumu lolote, masuala yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamewapa tu waende namna ile waendao. Na katikati baina malaika na hayawani Mwenyezi Mungu amemweka binadamu. Amemweka binadamu, kamuumba, una matamaniwa, una ushawishi wa kukuja kwa huku na kule, kisa akamwamrisha kwamba amwabudu Mwenyezi Mungu. Binadamu lazima awe na juhudi kubwa, na kuna zipingamizi kadha wa kadha ambazo hupambana nazo binadamu katika juhudi yake ya kutaka kutekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kimoja katika zipingamizi ni adunia, ulimwengu. Ulimwengu ni kipingamizi tena kikubwa katika vikubwa za kumuasa binadamu asiweze kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu katika wake. Ulimwengu ukimtawala mwanadamu, basi humsahauzisha yote mengine. Kwa ajili ya ulimwengu mwanadamu hufanya lolote, aweza akaua, aweza akanyakua, aweza akanyang'anya, aweza kufanya lolote, aweza kunena uongo, lolote aweza kulifanya kwa ajili ya ulimwengu, uendele ulimwengu mbio. Kwa hiyo mengine yote hayaoni. Ulimwengu waweza kuwa ni kikwazo kwa binadamu kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si watu wote, ni watu wachache ambao washawishikao na ulimwengu, wenye wao wote ni walimwengu, wako ulimwenguni, lakini si wote wamekuwa mbio na ulimwengu. Wako wale ambao wao ulimwengu kila wakiupata huwa kama maiyafani, kila wakiupata mwingi hutaka ziada. Kwa hiyo sura iliyo ulimwengu si tishio kubwa kwa mwanadamu kwamba utakuwa ukimkingiliza wengi kuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili ni sheitani. Kikwazo cha pili ni sheitani. Sheitani naye una hiswa yake ya kumpoteza na kumshawishi binadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayua kwamba sheitani binadamu hamuwezi yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ruhma yake hakutuacha pweke, akatuwekea namna ya usaidizi. Yeye humsaidia kwamba na sheitani. Akatuambia, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah, wakati sheitani anapokuilia kwa ushawishi wote wewe, fasta'idh billah, ilinde kwa Mwenyezi Mungu. Sheitani akimingilia binadamu hadumu kwake wakati wote. Akikuja audhu billahi, sheitani hurudia nyuma. Yaani audhu billahi kweli kweli, si audhu billahi ya mdomoni, audhu billahi kweli kweli. Ukiipija basi Mwenyezi Mungu kuepulia shari la sheitani, hawezi kukupoteza. Ni kiumbe hufanya juhudi zake, na yeye pamoja na kwamba alikula kiapo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia wa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na hapa Mwenyezi Mungu, na hapa kwa utukufu wako na kuhakikishia kwamba mimi sitowabakisha wana wa Adam, kawapoteza wote kwa umoja wao. Mwenyezi Mungu akamwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min alghawin, waja wangu wa kihakika huna uwezo wa kuwafanya lolote isipokuwa tu wale ambao wataka kukuandama wewe katika upotevu. Kwa hiyo sheitani ingawa una nguvu zake na uwezo uliokuwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea msaada kutoka kwake. Ukiutaka msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kupambana na sheitani, Mwenyezi Mungu uko tayari kukusaidia na kukulinda na kukuepulia shari la sheitani. Lakini sasa kazi ipo kwenye nafsi. Ada insan nafsuhu alladhi baina jambayhi, adui mkubwa wa mwanadamu hapo mbali ile nafsi yake iliyoko baina mbavu zake. Nafsi ya binadamu ndio atakikana kazi, na Mwenyezi Mungu atuambia, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ule ambao atakuwa na hofu na kucha kwenda kusimama mbele ya Mola wake, haisi matokeo yatakuwa ni gani, lakini wanaha nafsa anil hawa, yeye mwenyewe akaikanya nafsi yake isiandame hawa. Jukumu la kwamba nafsi yako ni wewe mwenye nafsi, si kama sheitani ambao Mungu hukusaidia kujua kwamba wewe hutomuweza sheitani peke yako, kwa hivyo hukusaidia kukupa kinga unapoitaka kinga ya Mwenyezi Mungu akusaidia utakapo msaada, lakini nafsi yako umeatiwa jukumu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wanaha nafsa anil hawa, akaikanya nafsi yake kuandama ile hawa yake, basi huyo fa innal jannata hiya almawa, pepo inshallah itakuwa ndio mashukio yake. Lakini sharti ufanye kazi, kazi ya kwamba nafsi yako Mungu akusaidie ni wewe mwenyewe. Alituambia tu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaofanya juhudi na bidii kutaka kuandama yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye huwatilia taufiki. Lakini sharuti mwanzo uande wewe, utake wewe, ujitahidi, ufanye bidii, uiziwie na matamanio, ndipo na Mwenyezi Mungu naye takutilia mkono uwafikiwe. Lakini bila mwenyewe kuwa na juhudi utakuwa huwezi yani kuishi na nafsi yako. Na hapa ndio mahali watu wengi utasikia mtu Bwana sheitani, bwana tuombe Mungu bwana, kwanza husingiziwa sheitani, lakini kwa hakika huwa ni nafsi. Sheitani ni wa kupita tu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Taif ni kitu cha kupita, kuzunguka tu, kupita mara moja ikakutupia ule wasiwasi wake, ukiziwia, ukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu kusaidia haudumu, lakini nafsi yako iwe iko na wewe, iko na wewe wakati wote. Ukilala inawe, ukiamka inawe, wendapo ikwendeme, huna namna ya kuikimbia. Unayo ushawishi wake kila wakati na kila muda. Wanazuoni nena, ukitaka kutambua ushawishi huu wa shaitani ama wa nafsi yangu, ushawishi wa shaitani hukupita ya mara moja tu, ikiwa huandama kwenda zake, akarudia wakati mwingine una huyu angiliki, lakini nafsi yako huwa inayo papo ikwembete tu, ndio hapo kuingia ule mithali tena nao, kikulacho kinguoni mwako au tawakumao mwanguoni mwako. Nafsi yetu hizi, nafsi zetu ndio ambazo kikwazo na kipingamizi kikubwa kutufanya kwamba tusiongoke, tusifuate amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja apambane na nafsi yake. Nafsi ina ushawishi mkubwa. Mwenyezi Mungu alipotuambia, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, tumemuumba binadamu na twajua kila ambacho nafsi yake humtia wasiwasi kufanya leo makosa, kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kutekeleza mambo ambayo Mungu hataki wayatekeleze wayafanye. Maana tuombe, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako wewe ndio yenye itakao kukuhesabu. Ile ile nafsi ya ulimwenguni iliyokuwa ikikuwekeza kuovu ndio itakao kusimama siku hiyo kukusomea hesabu yako. Ile ile nafsi ambayo ndio ilikutia kisimani ndio itakao kusimama kisha, kama tunanao, ukimwona mtu uzama huandika na kondo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ametuzungumzia kisa cha Kabila na Habila, wana wawili wa Adam. Kabila kamuua Habila. Mungu hakunena kwamba ni sheitani alomshawishi Kabila kumuua Habila, alituambia wazi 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 wazi, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhi, nafsi yake Kabila ndiyo iliyompambia kumuua ule nduguye. Shetani hakuingia kati hapo, nafsi yake. Kwa hivyo nafsi zetu ndio zile ambazo zitupotezao zaidi kuliko shetani, kuliko ulimwengu. Kwa hiyo pale unapo mtu kila mahala hasikii la mwadhini wala la mtia mai msikitini, nafsi yake ameiweka mbele. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, wauliza wamuona hiyo ule mtu ambao yeye mola wake ni hawa yake, yani lile takalo hawa yake ndilo la sawa. Hata watu walifu wakamwambia hii si sawa, ile ni ovu, ili hukudhuru, katoa zipengee alifu kukuonesha kwamba hali halina neno, ni zuri, ni kadha kadha, kwa sababu hawa imemtawala na hawa ndio inamuongoza. Na kwa bahati mbovu kwamba wengi katika sisi huongozwa na hawa zetu. Kwa hiyo nafsi yataka mapambano. Kwenye Mwenyezi Mungu tuambia kwa ulimi wa Nabii Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Nabii Allah Yusuf anena kwamba sitoi makosani nafsi yangu, shinani kwamba mimi sina makosa, kwa sababu inna nafsa, hakika ya nafsi ya mwanadamu, la ammaratun bisu, ni yenye kumwamrisha mno mwanadamu maovu. Ya neno amara asili yake ni amiratu, amira, lakini hapo Mwenyezi Mungu ameleta kwa mubalagha, yani sana sana, kuzidi kiasi. La ammaratun bisu, la alena inna nafsa amiratun bisu, ingekuwa sawa sawa, lakini maamrisho ya kawaida, lakini ni amara, kisha kuna lamu ya taukidi ya mkazo, la ammaratun bisu, yani nafsi ya binadamu ndiyo zaidi kushinda yote mengine kumshawishi mtu kufanya makosa na kutenda maovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake siku zote alikuwa akikariri, Allahumma a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitan. Mwanzo akitanguliza, e Mola, nalinda kwako wewe kutokana na shari la nafsi yangu. Nafsi yake mtu ina shari, ina uovu. Wa min sharri shaitan. Kisa hatua ya pili, na ilinda pia kutokana na shari la shaitani. Kwa hivyo tusihadhari, tusiipe kisingizio kwamba tuyafanyayo, tukimbiayo majukumu hata kuyatekeleza, ambao hataki kuswali, ambao hataki kufanya lile, ni sheitani, ni sheitani. Sheitani ni kinyago. Kinyago ni kile kiangalia kitoto kiasi, ataka kufuta maguu, sema pale kafuta maguu. Kila mmoja afuata hawa yake, matamanio ya nafsi yake, kisa kisingizio ni kinyago ama kama chango. Kila mmoja anakungika pale makosa yake kwenye shetani. Shetani ni kweli huko na una ushawishi kwa binadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna kaida shaitana kana dhaifa, zitimi za shaitani ni dhaifu kulinganisha na uwezo wa Mwenyezi Mungu, si uwezo wa binadamu. Binadamu ukiwa tayari na shetani tutamsonga siku zote, hatumuweza, lakini Mwenyezi Mungu ameingia kati ya kujua kwamba wewe humwezi shetani, huwezi, lakini hukusaidia. Ukitaka msaada, Mwenyezi Mungu tayari kisha ule msaada utake wewe mwenyewe. Walladhina ihtadaw zadahum huda, wale walioongoka na Mungu naye huwaongezea kule kuongoka kwao. Sharti uongoke wewe, utake wewe, na wewe hutoweza kuongoka iwapo nafsi yako hutoidhibiti, hutoikinga, hutoshindana nayo, utaiwatia rebe itakalo ndilo, kama alivyonena mwenye kunena, wanafsu katifli in tuhmilhu shaba ala hubi radhai wa in tuftimhu yanfatimi. Nafsi ya binadamu mfano wake ni kama kaja na katoto cha kusonda, ile kaja na kisonda kile, in tuhmilhu, ukimwacha kusonda siku zote tasonda mpaka awe mkubwa. Yeye huenda chuoni, lakini kirudi taka kusonda, maana yake umemwacha huru, umesonda tu mpaka limemkolea ile nafsi binadamu namna hiyo. Ukiiwacha huru, huikani, huiziwii, huidhibiti, basi itakupeka itakapokupeka. Wa intuftimuhu yanfatimi, lakini kijana ukimwamsa, yani ukimwasha kusonda, fasahau watu wakavu wako vijana hawaisikamu kwamba kuna watu kusonda, wao waiwa ni tupa tu ndio apata kwa maziwa. Kusonda hawahisi kusonda, kwa sababu toka mwanzo hawakuwatiwa faragha ya kufanya yale yao. Lakini ukimwatia faragha, takuwa amekuwa mkubwa, huenda zake chuoni, kirudi mpaka kutoka kia mshika mama ile kitangawili cha kushika kasi. Kwa hivyo bila ikhtisar, mada ambayo nakusudia hiyo ni kwamba tutanabahi kwamba sisi nafsi zetu ndio adui yetu mkubwa, ndiyo adui yetu mkubwa kuliko dunia, kuliko sheitani, kuliko ulimwengu, kuliko sheitani. Hizo nazo zina hiswa yake kwa upande wake, lakini nafsi zetu Mungu ametupatia jukumu sisi wenyewe. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wazi wazi, yani hakuna namna kuja kukimbia. Wa nafsi wama sawaha, na hapa kwa nafsi bin Adam wama sawaha, na ule aliyoifanya sawa ile nafsi kaikamili. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipa ilham, akaipa uwezo wa kutambua mema yake na maovu yake. Kila mmoja ajua mema ni gani, maovu ni gani. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, uamuzi ni wako. Qad aflaha, hakika amefaulu, man zakkaha, yule mwenye kuitakasa nafsi yake, kaipinga, kajitahidi asiiandame, asitendekeze. Wa qad khaba man dassaha, na amepita patupu mwenye kuiwatia rebe nafsi yake akawa kuiandama kwa itakalo. Kwa hiyo tutanabahi nafsi zetu, ingawa tunazo sisi wenyewe zitwembete, hatuna namna kuzikosa, lakini ndio adui mkubwa ama kikwazo kikubwa cha kutuasa sisi na pepo. Kikwazo kikubwa cha kutuasa sisi kule peponi ni hivyo. Mwenyezi Mungu ametuambia hakutusita, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, ule mwenye kuwa na hofu ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake siku hiyo ya mahshar, kisha lakini si hofu tu, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikana nafsi yake, si hofu hapa ulimwenguni, kwa kuikana ni hapa ulimwenguni, hofu ila hisabu. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikana nafsi yake na hawa yake, fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Pepo ndio mashukio yake. Wewe ukiwa unataka pepo, na kila mmoja anataka pepo, lakini kuna kutaka kikweli kweli na kuna kutaka kwa maneno tu. Ni sharuti aikanye nafsi yake, ikiwa mbarobaro, ikiwa ni mtu mzima, mwanamume, mwanamke, sharuti aikaze nafsi yake, ndipo hapo utapokwambiwa haya, pepo hii ingia, fa inna aljannata hiya almawa. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.